The playlist.
Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. I told you leo nitakuwa nipo na Aika na Nahreel, Navy Kenzo, tunapiga nao mastori kibao. Na ikiwa ni mwaka 2018 ndo tunaonana hivi kwenye radio kwa mara ya kwanza, ukiachana yale matukio ambayo tunaonana tu juu kwa juu. Aika na Nahreel, inakuwaje?
Kabisa.
Safi sana.
What up, what up?
Mzuka?
Super.
Mzuka.
Karibuni sana ise.
I say bless.
Asante.
Mmekuwa na mwaka mzuri mwishoni mwa mwaka jana ya kuja mpaka mwaka huu hapa.
Yeah.
Nahreel nimeona umefanya vitu vya kizazi sana, na pia Aika kwa kumpokea Gold.
Kweli kabisa.
By the way, congratulations man, ndo tunaonana hapa leo kwenye radio.
Asante. Asante sana.
Kwa nini Gold? Nani alikuja na hilo jina?
Aika.
Aika kweli ndo alisuggest hilo jina. Nakumbuka tulikuwa Israel wakati tunakuja na hilo jina, tulikuwa
Oh yeah.
Yes.
kwenye tour, tulikuwa tumekaa tu hivi room na nini, of course tulikuwa tumeshajua tayari Aika iko pregnant.
Yeah. Na mlikuwa mnajua nani jinsia?
Ndo tukawa tunafikiria.
No.
Okay.
No, hapo not yet.
No. Hapo. Lakini tulisema kwamba hata kama ni mvulana au msichana ana deserve kuitwa gold kwa ajili kwetu ni treasure kubwa sana kwetu.
Gold ni universal name.
Oh yeah.
Yeah.
Ina fit kote kote.
Na ikabidi ya Nahreel ikubali hiyo. Hamkuwa mnavutana kwenye kuchagua majina.
Amna.
No, Nahreel mwanzo alidoubt. Sasa gold kweli.
Nataka nimuite Nahreel Junior.
Muona eh?
Nahreel Junior tena?
Muona eh? Sio Aika Junior lakini.
Ina swag gani hiyo lakini?
Tayari nimesha sasa hivi Gold anaitwa Gold Nahreel Mkono
Na Real mkono.
Yeah.
kwenye birth certificate yake.
Yeah.
Hiyo ni ya kizazi sana.
Kabisa.
Exactly. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo Gold imekuwa ina kitu kikubwa kwa hiyo ndio maana mkaamua.
Tukaamua yes apewe hilo jina.
Oh yeah.
Ni kitu treasure kubwa sana kwetu, ni kitu ambacho tumekuwa tukikisubiri kwa muda mrefu sana.
Golden boy.
Kwa muda mrefu sana eh.
Sana.
It's been a while yo.
Man, hivi
Exactly.
I know that.
last time tumekuwa hata hapa nyumbani hapa.
Yeah, definitely.
Been long.
Lakini sasa hivi hapa katikati pia bado again watu wanaona kwamba couple yenu ni moja kati ya couple kali sana ya kizazi sana na mara nyingi inawavutia watu wengi sana. Though katikati wakatokea wasanii wengi hapa katikati wakawa wanafunga ndoa and stuff like that. Nyie kwenu vipi?
Very true. Ndoa kwetu ni very special. Na mimi nataka nifanye special kwa Aika. Na unajua ukifanya kitu special lazima ujipange. This is life, tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo ndoa inakuja, we want, mimi na Aika tunaitaka. Na tunataka iwe ni kitu ambacho tutaacha historia, it's a moment for us, even na kwa watu ambao wanatupenda, wanatufuatilia. Yes, kwa hiyo inakuja very soon.
Oh yeah. Lini? Oh, very soon.
Yes.
Very soon. Coming soon.
Kila siku very soon, but very soon.
Kwa hiyo tutatengeneza bango ndoa coming soon.
Na wiki nadhani nimeongelea
Oh yeah.
Maana swali hilo la ndoa.
sana. Yes, nimeongelea sana kuhusu ndoa. Kwa hiyo
Pressure ni nyingi.
Pressure nyingi.
pressure ni nyingi.
Pressure kubwa sana.
Well, Nahreel ana bahati kukutana na msichana ambaye mimi I'm not so into glamour, vitu vya ndoa and stuff like that. Na I love my life the way ilivyo. I love our life the way ilivyo na I enjoy it every moment. Kwa hiyo ndoa will just be part of a thing, lakini sisi kama ni ndoa tuseme tayari
Where we push you.
Bond yetu ni yes,
imekuwepo, ni strong.
Oh yeah.
Yeah.
very strong.
Hakuna kitu inaweza kuja katikati hapo ikawazingua Aika na Nahreel.
Amna hivi you never know.
Maisha yalivyo, every day there's something kinatokea.
Yeah.
Sisi binadamu tunagombana, tuna move on, tunasameana, so it's a normal thing.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. By the way, again congratulations. Mmedumu kwa muda mrefu sana. Mmepata mtoto, again congratulations. Hapa nimeiliza ngoma ya Nasil, Furaha ni moja kati ya ngoma ya
Yes.
Yes.
kizazi sana, kali sana.
Yes.
Inatoka The Industry. Na katikati hapa ilionekana mlikuwa hamfanyi tena kazi na wasanii ambao walikuwepo The Industry.
Yes. Yes.
Yes.
Nasil nimemsign baada ya kuwa hamfanyi kazi na wasanii ambao mlikuwa nao before au ni vipi?
Hapana, Nasra hatujamsign kwa kweli, ila ni mtu ambaye alikuwa ni fan wetu kwa muda sana, amekuwa na fan pages tunaziona sisi, tunaona zina support, hatujui ni mtu wa aina gani. Amekuwa akipush sana Navy Kenzo.
Yeah.
So one time kibahati tu kuna mtu akatuambia, by the way, huyu ndio yule kijana tumekutana na huyo mtu, huyu ndio yule kijana ambaye ana zile fan page zenu hiki na hiki na hiki, na sisi huwa tunafuatilia na tunashangaa huyu ni mtu wa aina gani anatupenda sana hivi. So as tunaongea siku moja Nahreel, yani hiyo hiyo siku Nahreel ameweka beat nini, tukaona kama mambo kidogo yanafanya nini, kumbe jamaa pia ana kipaji. At the end of the day Nahreel aka end up kumrekodia, nikawa ni zawadi yetu sisi kwenda kwake. So it's a gift to him.
Yeah.
I like that.
Yes.
Na hiyo ndo nadhani inawezekana ikawa ni kama lengo la mwanzo la the industry kuja na lebo na kusaini wasanii wengine ambao hata hawako kwenye ile mainstream, wasanii ambao mlikuwepo nao toka before,
Yes. Exactly, kweli.
For sure.
Wengi sana.
inawezekana walikuwa wana hustle nyuma nyuma huko, lakini nyie
Yes. Yes. Yes.
Big time.
mkaja mkawaona.
Ni kazi yes.
Yes, mkaja mka play part yenu pale mlipo
Big time.
Hiyo ni kitu ambayo hatuwezi tukaacha.
play nani.
Hatuwezi acha,
Kusaidia
Imeendelea.
yes.
watoto ambao wana vipaji, sisi hatutakaa tuache. Hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho tunajitolea kwa moyo mmoja. Yeah, no matter what happens, maisha ndio yalivyo, lakini we are always going to go on.
So lakini lebo itakuwa inaendelea kusaini wasanii au ndo mmeachana nayo?
Exactly. Itaendelea.
Exactly, ina sign.
Oh yeah.
Ina sign.
Oh yeah. Kwa hiyo
Hatuwezi acha.
Yeah.
Hatuwezi acha.
Hamwezi acha.
Yes.
Hata kidogo.
Is that the reason sasa hivi mnafanya kazi na Salam Mendes, manager wa Diamond? Kwa sababu before inaonekana ilikuwa ni kama kazi
Yes.
Yeah.
kuwasimamia wasanii wengine na
Yes.
Very true.
again kusimamia nyie
Kujisimamia sisi wenyewe.
Very true.
kama Navy Kenzo,
Kama Navy Kenzo.
Navy Kenzo, yes.
alafu pia kuna mzigo wa the industry,
Yes.
Yes.
alafu pia kuna wasanii ambao wanaizunguka the industry.
The industry, exactly.
Yeah.
Salam, Navy Kenzo, it's a big brand. Na pengine sisi tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana kwa sababu inanikuta mimi na Aika tunabidi tufanye kila kitu.
Kila kitu wenyewe, yes.
Tuwe ndo sisi ma PR, tuwe na sisi vitu vya kupush. Unajua, kwa
Yeah.
Yeah.
tulihitaji kidogo mtu mwenye experience ambaye yuko aggressive.
Yeah.
Salam na tulimuona ni mtu ambaye atatufaa sana.
Yes.
Na tumekuwa tukiongea na Salamu muda mrefu sana.
Almost miaka miwili maybe.
Almost 2 years
Mna discuss tu.
Just that thing, yes.
Salam tufanye kitu na nini, lakini baadaye ikabidi yani yes.
Yeah. Because bond iliendelea kuwa strong, so at the end of the day tukaona okay, this time tuwe serious to make it work.
Tukasema this time we have to kidogo na sisi to focus tu kwenye kutengeneza muziki, kutengeneza mavideo.
Yeah. Mziki, yeah.
Salamu anakuwa anashika kitu kingine anatupelekea.
Yeah.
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 Baada ya pale wasanii kuwa wametoka the industry, kulikuwa na maneno mengi sana.
Yes. Yes.
Very true.
Alianza Seline, akaja
Yes.
Very true.
Rosa Ree, akaja Wildad,
Yes. Yes.
Very true.
na ikaonekana, alafu nyie all that time mlikuwa mmekaa kimya.
Very true.
Exactly.
What exactly happened ni kwamba mlikuwa mnashindwa kuwasimamia kama baadhi ya watu walivyokuwa wanasema, na alikuwa anaona kwamba mnajipush sana nyie kuliko wao.
Huh, okay.
Unanipata? Yeah.
Okay.
Navy Kenzo ni big brand. Huwezi ukategemea leo msanii kuja the industry akawa same level na Navy Kenzo, itakuwa ni uongo, itakuwa tunadanganya hata mafans.
Yeah.
Sisi tunawapush wasanii wetu wawe level kubwa, maybe hata zaidi. Lakini watu wengi labda walikuwa wanategemea wakija the industry watakuwa the same level na Navy Kenzo. Unavyokuwa unamsaidia msanii, for example Nasri leo, huwezi ukategemea Nasri akaikwa the same level na Navy Kenzo, hata wewe kwako ambaye hata hujakutana na Nasri lakini umependa kazi yake. So sio kwamba tulishindwa kuwasaidia wasanii mpaka wamejulikana. Mpaka leo wewe unamuongelea msanii akikupigia simu akakuomba interview unampa, it's because of Navy Kenzo. Tumeweka effort, tumeweka hela, tumeweka muda, tumejishusha. Kuna muda hata tuliweka career yetu almost 1 year chini ili tuweze kuwasupport wasanii, lakini things happen. Binadamu pia wana makosa yao, sisi tuna makosa yetu, mapungufu yako mengi. So huwezi ukategemea kwamba kila siku mtu atakushukuru vile wewe unavyoweka ile effort. So life goes on, na sisi hakuna tulichoshindwa, ila ndio hivyo tu kutokuelewana. Na sisi pia tuliamua kushusha mzigo, ilifika muda fulani na Real akasema inabidi tushushe sana kwanza sasa hivi mzigo ili mambo kidogo yafanye nini yaendelea, Navy Kenzo to focus on Navy Kenzo, because tumekuwa tukifanya kazi na tunafanya vitu vingine vingi sana, lakini pia sisi pia ni muhimu.
Yes.
Brand yenu.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba the industry imeshindwa kusimamia wasanii, imeshindwa kufanya kazi.
No, no.
Nah, man.
Oh yeah.
Mpaka hapo tulipofika tuliweka a lot of effort. It's, yeah.
I saw you guys mlienda SA kule, project zilifanyika na nini.
Yes. Yes.
Very true, yes.
Yeah.
Very true.
Tuliweka wasanii wetu kwenye level za kushoot ni madirector international, lakini sometimes unajua it takes time mtu kuelewa kwamba kufika ile level Navy Kenzo aliyoko is not one day, hata kama uko na Navy Kenzo.
It's a process.
It's a process.
Wanasemaje Rome
Rome wasn't built in one day.
in one
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Na real kulikuwa kuna accusations kwako na kwa mtu kama vile Wildad kwamba kuna siku si mlikuwa mmeongea na Quick Rocka, Switcher Baba kwamba wafanye naye kazi Wildad, lakini ikaonekana kwa Quick ile simu yake ulikubali.
nyingi nyingi. Yes. Yes.
Lakini alipokuja Wildad ni kama vile ukamminyia. Ikaja tena accusation hiyo hiyo kwa Rosa ambaye ilitakiwa ingie kwenye ile fresh ya Fid Q, lakini ikaonekana kama vile tena kabaniwa na vitu vya namna hiyo, ikabidi Fid Q aitoe project yeye kama yeye.
Feed Q.
Naonekana kuna zingine zilikuwa chini ya maji. Ni kwamba inavyoonekana mlikuwa kama vile especially na Real kwamba ulikuwa kama
Yeah.
Yes.
hutaki wakue, wasi grow up na
Yes. Yes.
Yeah.
wakubaniwa.
Yes.
Yeah.
Mimi ngoja nianze na story fupi. Mimi ni producer wa muda mrefu sana. Nimeweza kuwatengenezea wanamuziki wakubwa kama Joh Makini, kama Vanessa, kama Diamond Platnumz, kwa miaka mingi kusema kweli nisingeweza kufanya any decision ya kitoto
Yeah, brilliant.
kwa experience ambayo nao mimi. Napofanya kazi na msanii nataka apite njia ambazo mimi pengine nilipata shida na namrahisishia. Na pengine nakuwa mkali. Of course mimi ni mkali, hata nadhani ukiwauliza hata weusi wanasema mimi ni mkali.
Ni mkali huyo. Yeah, mkali.
Sikatai kusema labda leo pengine Rosa alitaka afanye kazi na Fid Q, mimi nikasema subiri kwanza.
Subiri kidogo, yeah.
Sisemi kwamba Fid Q huwezi kufanya naye kazi.
Well, nakumbuka hicho kipindi Nahreel alisema niko tayari hata kutoa biti, tufanye kazi na Fid Q, project iwe kubwa sana.
Yes. But I want kusimamia.
Yes.
Kwa hiyo mimi kama watu ambao tulikuwa tunawameneja kina Rosa, tulikuwa tuna hiyo right ya kuamua kusema
Subiri kidogo.
Kwenye makubaliano na nini?
yes, kwa kusema kwamba subiri au ngoja si mwaka huu usifanye na huyu au usifanye na huyu, tuanze kwanza huku.
Yes. Yes.
Tulikuwa tuna makubaliano, lakini watu hawakuwa na hiyo heshima. Mimi naweza nikasema sisi kwa sababu tulikuwa tumesimama kama management, lazima uheshimu. Hata leo Salamu akimwambia Diamond ngoja tutoe nyimbo hii, tusitoe nyimbo hii, afu Diamond akatoa, neno kutoka unatengeneza nini?
Anaheshimu.
Mvutano.
Mvutano.
Mvutano ya kutokuelewana
Yes.
Ndio kitu ambacho
kidogo.
Alikiba alikuwa anataka kutoa Nakshi Mrembo, ndo ngoma ambayo alikuwa anaiaminia, lakini Guru alimwambia usitoe Nakshi Mrembo, toa Cinderella, na akatoboa.
yes, exactly.
Oh wow, that was nice.
Kwa hiyo hicho kitu ndio kili happen na kina Wildad. Of course mimi nilipokea simu kutoka kwa Kiraka, lakini nyimbo ikiwa inalaunchiwa.
Kesho nyimbo ikiwa inalaunchiwa. Leo kwamba leo atakuwepo XXL.
So kwamba hamkupata ile file kuisikiliza and stuff like that.
Hakuwa amepata taarifa before.
No, ilikuwa tayari natoka ndo
Na so msanii anavyoenda studio nyingine na kurecord na kutokutoa even taarifa kwamba kuna sehemu nimeenda nimeweka vocal zangu, hiyo number one kwamba ni disrespect, kutokuheshimu watu waliokuweka hapo, kutokuheshimu management.
yes. Kwa as a producer mimi naheshimiana na watu wengi sana.
Yes.
Siwezi nikafanya hata Switch wakati na hiyo ni story nadhani watu hawajui.
Yeah.
Hata Switch wakati anawapa jina OMG, hilo jina lilitoka kwangu.
Kwa Nahreel, yes.
Oh yeah.
Aliniomba, niambia Nahreel vipi?
Yeah, alimuomba, yeah.
Naomba hilo jina nitumie group yangu. Mimi namheshimu sana Switch.
Na ni marafiki sana, ila tu Nahreel sio mtu ambaye labda anapenda kupiga picha, kushow off na vitu kama hivyo.
Hata leo ukimuita Switch hapa.
Wanafanya kazi mpaka leo wana discuss it's hawana
I know all that stuff.
Kwa hiyo
yes, hawana ugomvi, yeah.
I know that stuff. Yeah.
nisingeweza kufanya kitu kama hicho kwa sababu tu ya Wildad, lakini kwa sababu Wildad alikuwa chini yangu, lazima nitengeneze yeye awe na hiyo discipline kwamba bwana, lazima nimwambie Nahreel, lazima nitoe taarifa, lazima iende hivi, na Nahreel pia lazima aridhie kwamba this okay.
Yeah. Ilibidi kidogo ateta, yeah.
Yeah, hoja yake ni kwamba ulivyokuwa umeongea na Quick ni kama ulikubali, lakini kwake ndo ikawa kama hukukubali.
Yes. Kwa sababu Quick alinitaarifu kwamba Nahreel natoa nyimbo Jumatatu labda pengine, unaelewa?
Six.
Kwa hiyo mimi siwezi nikamwambia Quick usitoe hiyo nyimbo na nini, siwezi, naelewa. Lakini nilimwambia Quick, wewe endelea na mambo yako, lakini mimi nitadili na msanii wangu.
Okay.
Wewe endelea, kwa sababu siwezi mimi nikamzuia Quick eti Quick bwana, nitaonekana sasa hii vipi?
Yes. That's true. That's true. Yeah.
Nikalinda ile heshima ya the industry, lakini nikadili na Wildad.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So kwenye kesi ya Fresh ya Fid Q.
Fresh Fid Q hatukukataa, lakini tulisema Rosa Ree kwa sasa hivi tulia kwanza. Yani tulikuwa hatuja decide kwamba let's go, twende. Tulikuwa tu yani hatujaamua, yani tuko tu sehemu ambayo tunasema ngoja tuone.
Yes.
Umeona? Lakini Rosa Ree alikopo kidogo yuko patient, akaendelea kufanya yeye anavyotaka. Yes.
Oh yeah, sawa.
Yes.
Na wakati haya maneno yanaendelea, ilikuwa ni kipindi gani kwenu? Ilikuwa ni mnaichukulia kama maturity, kukua, au at some point ilikuwa inawapa somo kuanza kudeal na
Very true.
Yes, all those.
wasanii na kuweza kufanya kazi next time na wasanii?
Hivyo vyote ulivyoongelea.
Yes. Tumejifunza vitu vingi sana, na mi kila siku namwambiaga Ika, kipindi hichi wakina Rosa wamepita, tuna Wildad wamepita, pengine tutapata wasanii wakubwa zaidi hata hao pengine, au whatever it will, lakini tumejifunza kudili next time, kudili
Yes. Na wasanii, yes.
Oh yeah.
na wasanii.
Yeah.
Yes.
Kwa nini zile ngoma ziliondolewa kwenye YouTube na nini? Kwa sababu pia again hizo zilikuwa ni accusations kule kule kwenye kubaniwa kwamba
Yes.
Well,
mmezifuta na vitu vya namna hiyo.
zile nyimbo tuliwaandikia wasanii barua ya kwamba Rosa Ree, tunaomba tukuachie sasa hivi, vitu kama hivyo, uondoke, unaweza ukaenda ukafanya vitu unavyotaka, lakini nyimbo tumekupa, unaweza ukapitia the industry ukachukua video unazotaka, lakini kama msanii hayupo kwenye channel, kwenye management ya the industry, sijui inakuwaje kuacha nyimbo yake kwenye channel ya the industry, because channel imeandikwa the industry.
Kwenye hiyo channel.
So I don't think kwamba it's right. Ni kama vile unaambia bado watu, jamani, Rosa Ree yuko bado the industry.
Yuko the industry.
So tukawaambia kwamba yo nyimbo mnaweza mkachukua muda wote mnaotaka, everything mnajua pa kupata, hata kwenye Google Drive links wanazo na kila kitu. So I don't know how watu wame interpret, but to be professional, we're very professional, na hicho ndio sisi kitu tunachofanya.
Yeah. Na mimi nadhani kumbania mtu ni kumnyang'anya ile nyimbo, kumwambia hii nyimbo.
It doesn't help. But unajua na usiperform labda hii nyimbo, usifanye vitu kama hivyo ya, but
Lakini kutoa kwenye account because you're no longer in industry, tunakuachia sasa mizigo yako wewe mwenyewe udili nayo.
chini ya management yetu it doesn't make any sense. Uende ukafanye mwenyewe.
Oh yeah.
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 Na nyie mnabakia na kazi ya wasanii tu ambao wako hapo East Africa.
Wako the industry.
Wako chini ya the industry.
Oh yeah.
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 Sawa sawa. Boys and girls, ladies and gentlemen, narudi na Navy Kenzo kwenye show la Kibabe The Playlist.
The playlist.